Nianze na Hans. Hans, nianze na wewe.
Yeah.
Mechi jana Simba wamepoteza kwa kufungwa goli moja, lakini bila matarajio ya watu wengi kama Simba wangeweza kupoteza mchezo hasa wakiwa nyumbani, na mara nyingi tunakumbuka ukifika kwa Mkapa pale hatoki mtu.
Naam. Atoki mtu.
Jana mtu katoka pale na alama tatu na Simba wakitoka vichwa chini. Nini ambacho kiliwagharimu zaidi Simba katika ule mchezo wa ufunguzi ambao pengine ungewapa mwanga wa kuanza vyema hatua ya makundi?
Yeah.
Lakini si nilikupa matokeo?
Au kunipa matokeo ulitabiri. Kutabiri sio uhalisia wa jambo. Ile ulitabiri vizuri.
Nilikwambia 1-0 mechi.
1-0 ulisema. Tuambie sasa nini kilifanyika mpaka 1-0 ile ulioanza kuifikiria ikatokea katika mechi ya jana?
Kwanza ni nadhani kocha wa Petro anastahili credit kubwa sana. Approach yake ya mechi ilikuwa superb. Game plan and then jinsi ambavyo alimanage mchezo kwa dakika zote 90 ilikuwa superb. Bwana Francis Atiga alikuwa na mechi nzuri sana. Mimi nilishangaa jana kwenye kikosi kilichoanza, Gilberto hayupo, yuko bench. Moja kati ya mawinga wao hatari sana Evanilson hayupo. Lakini namba 9 ambaye amekuwa na score magoli mengi sana Victor Reis yuko bench, ya Thiago Reis
Thiago Reis.
Okay.
yuko bench. Nikajiuliza ni nini ambacho anataka, lakini mwalimu alihitaji zaidi kuwa na wachezaji ambao wana work rate kubwa bila mpira, kwa sababu alijua yuko away, anakwenda kucheza na Simba ambayo muda wote itakuwa inafunguka. Kwa hiyo kuna muda tunasema ataaso. Kwa hiyo alihitaji kuwa na wachezaji ambao wako tayari kuaso. Ndio unaona jana anacheza na back 3 ambayo bila mpira ma wing back wawili walikuwa wanarudi kutengeneza back 5. Jana alikuwa na ma center back watatu ambao kwangu mimi wamekamilika. Ukimtazama left sided center back Aderito ni moja kati ya ma center back wenye kasi kweli kweli, na anafanya tackling, anafika kwenye maeneo kwa wakati na ana nguvu.
Na nguvu.
And then unaweza ukamtazama Balanga, moja kati ya ma center back ambao physicality yao inaongea, na nadhani jana kipindi cha kwanza alipata kadi ya njano kwa sababu alikuwa anaweza kufika kwenye maeneo kwa wakati sahihi. And then unamtazama center back wao wa kulia Afonso, moja kati ya ma center back wenye uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, cool as you like. Timu ikiwa inatoka nyuma, mara nyingi sana golikipa wao mipira ilikuwa inaanzia kwa Afonso, kwa sababu Afonso ni mzuri sana technically. Kwa unaweza ukatazama hao center back watatu wote wana sifa tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinawafavor wao kutoka nyuma, lakini pia kuweza kudili na Simba. And then alikuwa na ma wing back wawili, sasa timu ikiwa inatoka nyuma. Upande wa kulia alikuwepo Hosi, ambaye Hosi tumekuwa tunamuona kwenye timu ya taifa ya Angola, ni moja kati ya vijana ambao wana energy up and down, up and down, anapanda na kushuka. And then upande wa kushoto alikuwepo Cruz. Na hapa maeneo ya mbele alikuwa ana Oliveira, ambaye Oliveira ukimtazama mara nyingi sana ni moja kati ya viungo ambao wana work rate kubwa. Jana nadhani alikuwa anatembea eneo lote la uwanja kwa sababu technically ni mzuri na ni moja kati ya wachezaji ambao wana creativity. Nadhani ulimuona yule kiungo wao mweupe kama mzungu mzungu fulani.
Yeah.
Ya Oliveira alikuwa ameanza eneo la mbele. And then jana mwalimu ana prefer kwenda na Paciencia, nyota ambaye anaujua vizuri uwanja wa Mkapa kwa sababu ni mechi yake ya pili. Alikuja na Bravos msimu uliopita, lakini jana baada ya kusajiliwa na Petro ndo alipewa nafasi ya kuanza kwa sababu anaijua Simba na anaujua vizuri uwanja. Na target ilikuwa ni nini? Kuweza kuhold mipira. Na Paciencia ni moja kati ya washambuliaji ambao wana fiziki kweli kweli. Na jana alikuwa ana hold, ana uwezo wa kusubiri wachezaji wenzake waongezeke eneo la mbele na waweze kushambulia. And then alikuwepo Kalemba. Nadhani moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana mechi nzuri sana ni yule Kalemba. Alikuwa na mechi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukatazama plani ni kuanza na wachezaji ambao wana work rate, wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kudefend. And then kadiri mechi ilivyokuwa inasogea, mwalimu anawaona Simba sasa concentration yao yote ni kutafuta goli. Kwa mwalimu akajua nyuma kuna mianya itakuwa inabaki. Ndio unaona Gilberto ananyanyuka pale, Thiago Reis anaingia ambaye alifunga goli mwenyewe na wanakwenda kushinda mechi. Kwa hiyo lazima kwanza tuwape credit wao.
Goli alifungwa na Beni kiungo.
Of course ilikuwa deflection.
Yaani aliyefu mchezaji wa Petro aliyepiga shuti ile alikuwa ni Beni, yule midfielder alianza.
Ambaye aliingia kipindi cha pili.
No, alianza.
Alianza. Yes. So unaweza ukatazama plani ilikuwepo, lakini Thiago Reis mwenyewe aliingia kipindi cha pili
Thiago aliingia kwa pamoja, waliingia wakati mmoja Thiago na
Na Gilberto.
na Gilberto.
Gilberto.
Yes. Nadhani
Na hicho ndio kipindi ambacho Petro alikuwa hatari sana.
yeah.
Thiago, Gilberto alipoingia, Kapombe alikuwa hapandi tena.
No.
Ni sahihi.
No.
Of course point yangu ilikuwa pale. Kwa hiyo unaweza ukaona plani ya mwalimu ilikuwa iko superb. Jana kwa upande wa Simba, mwalimu alihitaji kucheza kama ambavyo tumemuona kwenye mechi mbili tatu zilizopita, kwamba anakuwa na rest defense ya wachezaji watano. Mara nyingi sana tumezoea rest defense ambayo unakuta ina viungo watatu, lakini mwalimu yeye alikuwa na viungo wawili wa chini. Kitu ambacho kinafanyika, anamtaka Kante kudrop katikati ya Nangu na The Rock, wanatengeneza back three. And then utamwona Kapombe na Mligo wako juu zaidi, wamepanda. And then mbele yao hao masenta back wawili, Nabi Kamara yupo. Jukumu la Nabi Kamara lilikuwa ni moja. Tukitoka kwenye phase ya kwanza, phase ya pili, nataka utupe mipira mirefu. Kwa sababu mwalimu alikuwa anacheza na wachezaji sita eneo la mbele, kwa maana ya Kapombe, Mligo, lakini pia una Mpanzu, una Mutale, una Morris Abraham, una Neo Maema. Hawa wote wako mbele. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, Nabi Kamara utakuwa unatuma zaidi mipira mirefu ili hawa watu waweze kukimbia nyuma ya migongo ya timu pinzani, na kitu ambacho tuliona Simba alicreate nafasi, lazima tukubali. Yes, first half dakika 30 za kwanza kuna namna mipira mirefu ambayo ilikuwa inatumwa ilikuwa inashindwa zaidi na hao masenta baki wa Petro de Luanda. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea tukaanza kuona Simba wanakuwa na kasi zaidi, na pale ndo tuliona nafasi zinakuwa created. Mpanzu amepoteza nafasi mbili, Morris Abraham alikuwa na nafasi ya wazi ambayo angeweza kufunga. Nadhani hata Neo Maema kuna muda alipata nafasi ambayo alimiskiki ule mpira, kama angeweza kutulia vizuri tungekuwa tunazungumza wanapata mabao. Lakini ni hao Simba ambao wamepush, wamecreate nafasi, hakuna mtu wa kuziconvert hizo nafasi. Kwa nini? Ukitazama huu mstari ambao mwalimu alikuwa nao wa hawa wachezaji wa mbele, tunasema ni a quick vertical line. Ni mstari mnyoofu wenye kasi zaidi, kwa sababu wote walikuwa wanategemea mipira itakayotupwa zaidi kutoka kwenye midfield. Kwa hiyo hawa wote muda wote wako kwenye footrest wanakimbia kwa hizi pasi zinazopigwa. Kwa mara nyingi unakuta mtu amekimbia eneo kubwa, anafika kwenye eneo la tukio, utulivu inakuwa zero, anakosa magoli. Na wakumbusha kitu kimoja. Moja kati ya makocha ambao wamewahi kupita Simba ambao walikuwa wanacheza na mstari mnyoofu wenye kasi ni Didier Gomes da Rosa. Didier Gomes alikuwa na mstari mnyoofu wenye Larry Bwalya, Bernard Morrison, Clatous Chota Chama na Luis Miquissone. Lakini kwenye ile timu mchezaji aliyekuwa anapata dakika nyingi za kucheza alikuwa ni Chris Kope Mugalu.
Yeah.
Nadhani mnakumbuka.
Hiyo unayoisema sio timu ya Sven kweli hiyo?
Kope, hapana, Didier Gomes da Rosa.
Yeah.
Unakumbuka Didier Gomes da Rosa hiyo. Kazi ya Kope Mugalu, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika kwa nini huyu mchezaji anacheza sana. Lakini mwalimu alikuwa anaamini nahitaji kuwa na center forward ambaye ataleta utulivu kwa hawa wanaokimbia. Kwa hiyo hawa wakichukua mpira wakakimbia kwenda eneo la mbele, watakutana na kituo ambacho ni Mugalu, watamwekea pass Mugalu, yeye ataweka penetration, magoli yatapatikana.
Naam. Naam.
Sorry, kwa dakika moja ili tuende kwa wachambuzi wengine.
Yeah.
Direct, kitu gani kilikukwamisha sasa Simba kwenye hiyo mipira mirefu walikuwa wanacheza, ama ni kitu gani kiliwafanya kabisa sasa wasifue dafu, yani kwa dakika moja?
Kwanza kukosa utulivu kwa nafasi ambazo walicreate. Kwa sababu lazima tukubali kwamba Simba walitengeneza nafasi, lakini waliopata nafasi hawakuwa na utulivu.
Okay. Ndio.
Na unaweza ukajiuliza maswali mengi kwa sababu Morris ni yeye na goli amekosa, Kapombe alipata nafasi akakosa, Mpanzu nafasi mbili akakosa. Kwa hiyo lazima kwanza tu point kwamba wachezaji wa Simba walipoteza nafasi za wazi ambazo wangeweza kuziconvert. Lakini kitu cha pili, kwa nini mwalimu hakuanza na mshambuliaji halisi? Ukiwa na mwalimu, ukiwa na Soa, ukiwa na Mukwala, hao ni true number 9 ambao wamezaliwa kufunga magoli.
Yeah.
Kuna muda namba 9 anafanya movement ambayo Mpanzu hawezi kufanya. Kuna muda Mpanzu anakosa utulivu kwenye box, unaukuta kwa Soa. Na hata mechi mbili zilizopita Simba wamekuwa na struggle kuscore magoli first half mpaka kipindi cha pili wanapoingia washambuliaji asilia ndo magoli yanatokea, kwa sababu yes.
Sasa Sasa shikilia hapo hapo Hans, kwa sababu hilo eneo tutarudi na kile ulichokisema kwamba hawa viungo walivyokuwa wanapiga mipira mirefu kwenda kwa hao watu ambao hawakuwa ni really number 9 pale juu, mtakuja mtusaidie.
Yeah.
Lakini tuende kwa Kamanda Jeff pale. Kamanda, mwalimu wa Simba alikuwa anataka nini kwenye akili ya kawaida kwa mtu ambaye hajui? Tumsaidie kwamba kwa nini hakuanza direct na washambuliaji ambao ni halisia katika maeneo hayo.
Yeah.
Alikuwa anafikiria nini kwenye ule mchezo?
Nadhani ufuatiliaji wa watu tu.
Ndio.
Kuna interview moja imefanywa na I think somebody anaitwa MC Jadu, alizungumza na Pantev. Na Pantev alielezea kwamba tulianza mwenyewe aliita fake striker, kuita false nine. Akasema kwamba alianza na mfumo huo kwa sababu alichokuwa anataka ni kujaza watu wengi katikati, lakini pia alikuwa anataka kuipa advantage timu ya kuwa na wachezaji ambao ni ball players ambao wanaweza wakamaximize mazingira ya kugusa mpira na kufanya movements ambazo zinaweza zikawachanganya mabeki wa timu pinzani kwenye final third. Idea yake ilikuwa ni hiyo, na kwa bahati mbaya sana a lot of fans wanalalamika kwamba na sio mashabiki tu, nimemsikia mpaka kocha Julio akizungumza anasema kwamba kocha alianza bila striker.
Yeah.
Of course kusema tu kocha alianza bila striker unakuwa hujamalizia kilichotokea, kwa sababu uwanjani unaweza ukawa na striker na ukakosa nafasi.
Yeah.
Jana kwa wale walioangalia mechi ya Azam, Jafta Kitambala alianza na nadhani alicheza dakika zote 90, lakini alikosa nafasi. Moja ilikuwa ni nafasi ya wazi na nyingine ilikuwa ni nusu nafasi, lakini ilikuwa karibu sana na goli kiasi kwamba at least hata ange aim mlangoni kufanya iwe shot on target. Kwa hiyo idea ya kocha ilikuwa kuwa na Joshua Mutale ambaye sio kazi yake sio kusimama kama mshambuliaji. False number 9 concept yake sio kwamba wewe ni mtu ambaye tumekutoa kwenye nafasi nyingine alafu tukakulazimisha ucheze namba 9. Hapana. The idea is starting position yako itakuwa ni pale namba 9, lakini mchezo unavyokwenda unatakiwa uondoke pale, utoke, udrop deep ili mawinga na attacking midfielders waende wajaze eneo la hatari, kwa sababu unajua wakati mwingine ni rahisi kucheza dhidi ya mshambuliaji. Kwa nini ni rahisi? Anasimama pale unamkaba. Unless, na ndio maana unaona washambuliaji hata mtu kama Soa kwa mfano, kuna mechi anaweza akaanza alafu akakabwa akalazimika kutoka kwenye ile nafasi kumkwepa mtu anayemkaba. And sometimes unaweza hata ukawa na striker alafu kazi yake ikawa kwamba bana wewe simama kwa sababu utachukua attention ya watu, lakini mipira haitokuja kwako. Kwa hiyo wale watu ambao watakupa wewe attention maana yake watavacate maeneo mengine. It's a bit complicated and hutegemei kama casual fan anaweza akaielewa concept kama hiyo. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamlaumu kocha.
Kwa hiyo Pantev yuko sahihi.
Alikuwa sahihi kwa sababu unajua Mkai, kwenye football kwanza kabisa hakuna mfumo mzuri au mbaya.
No.
Mifumo yote, style zote za uchezaji zimewahi kutumika kwa mafanikio na kuna wakati,
Lakini tunaangalia ipi bora zaidi.
just hear me out.
Naam.
Mifumo yote imewahi kutumika na ikaonyesha kufanya kazi, na kuna mazingira pia imewahi kuonyesha kwamba haijafanya kazi.
Naam.
Sawa. Kwa mfano wewe ukitaka kujua tu kwamba sometimes mashabiki wanapenda tu kuongea, na kwa sababu tunaishi kwenye era ambayo we have online medias ambazo they have to get views, mara nyingi negativity sells kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni kawaida, unaweza ukakumbuka mechi kwa mfano dhidi ya Gaborone United ambayo iliisha kwa sare, mechi dhidi ya nani ya mechi kabla ya hapa, zote walianza washambuliaji, sio?
Nsingizini sisare.
Na nini kilitokea?
Mechi na Nsingizini ya kwanza washambuliaji, mechi ya kwanza.
Hakuanza mshambuliaji kabisa.
Ilikuwa viungo. Second half ndo akaingia.
Yes, lakini kuna mechi kwa mfano ya dabi ya Simba na Yanga washambuliaji walikuwepo, lakini kwa hiyo just having a striker pale haikuguarantee kwamba wewe utafunga magoli. Idea ya kocha kuanza na false nine ilikuwa ni kutengeneza multiple goal scoring chances ambazo kama Simba wangezitumia tusingekuwa tunazungumza haya tunazungumza. Kwa hiyo kwangu mimi, as a matter of fact, mimi napendelea anachokifanya Pantev kuliko hata alichokuwa anakifanya Fadlu kwa sababu moja kubwa. Mimi na appreciate sana kocha ambaye is brave enough kujaribu kitu tofauti kuliko kocha ambaye ana kitu chake hicho hicho, come rain come shine ndio anakwenda nacho.
Mimi
So
Wait, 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 Hans.
for me Pantev amefanya kazi yake vizuri sana.
Tupo kwenye mashindano. Unatufanyia majaribio?
Sasa unajua Mkai, for anybody that knows football, manake kuna mashabiki ni mashabiki tu, yeye anaipenda Simba hajui mpira.
Ndio.
Sawa. Mechi dhidi ya Petro de Luanda haikuwa rahisi. Mimi since wiki mbili zilizopita toka makundi yametoka, nimewaambia watu kwamba yes, Yanga amewekwa kundi gumu, lakini hata si kundi la Simba pia ni gumu, kwa sababu na Ijumaa tulikaa hapa mimi, wewe na alikuwa Magunga, nikawaambia kabisa mashabiki wa Simba msiwe na high hopes.
Yeah. Na Evans. Naam. Naam.
Sawa, you can go back to mwezi mmoja nadhani uliopita, nilisema hapa kwamba mashabiki wa Simba wala msishtuke timu yenu isipovuka hatua ya makundi, kwa sababu kwanza mashindano ni magumu, lakini pili timu yenu iko kwenye mazingira ambayo kutoka salama kwenye hatua ya makundi is not guaranteed kwa sababu ya wapinzani walionao, lakini pia timu imebadilisha kocha, there's a new coach, lazima ajaribu vitu vipya. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kushindana na
Yaani ndio unajaribu kwenye mashindano kamanda. Yaani kwenye mechi watu wanataka alama tatu unajaribu kamanda.
twende taratibu. Twende taratibu. Katika hali ya kawaida kocha anaweza akajaribu kwenye mechi yoyote ile. Sawa, eh? Na sehemu actually kwenye mechi ndio sehemu sahihi ya kujaribu idea zako, kwa sababu idea zako wewe huwezi ukaziona na kuishia tu kwenye uwanja wa mazoezi. Sawa? Uwanja wa mazoezi ni kitu ambacho sio, hakina uhalisia. The real competition is on a football match.
Jeff,
Sasa hang on, hang on Hans.
Naam.
Katika hali ya kawaida kwa unapomlaumu kocha, sawa, yako viko, mimi sisemi kwamba Pantev yuko perfect.
Naam.
Unaweza ukamlaumu. Mimi moja ya vitu ambavyo namlaumu kwanza ni aina ya sababu alizozifanya, I can blame him on that. Lakini unapomlaumu kocha, unajua sometimes nature ya mashabiki ni kwamba kila kitu lazima kiwe na boogeyman, especially pale ambapo haujashinda mechi. Lakini mlaumu kocha kwa kitu ambacho unaweza ukafafanua. Katika hali ya kawaida kazi ya kocha ni kuandaa mazingira ya timu yake kufanikiwa. Mkishaingia uwanjani pale, yeye hayupo. Kwa hiyo idea ya kocha kwa kile ambacho tulikiona kwa mfano kwa kipindi cha kwanza na kwa muda at least wa dakika 60 kwenye mchezo, it worked. What didn't work ni execution ya kocha. Na pia tunaweza kulaumu kwamba tunaweza kusema kwamba kocha anafanya majaribio, lakini hayo majaribio hayakumfanya Morris Abraham a shoot off target, hayo majaribio hayakumfanya Mpanzu a shoot off target, hayo majaribio hayakumfanya Neo Maema a shoot off target. Kocha yeye kazi yake ni kuandaa framework kwamba guys, hiki ndio kitu mtakachofanya nacho kazi. Execution baada ya hapo haimuhusu.
Kamanda, umeelezea vizuri. Mimi nakuelewa vizuri sana kwenye hoja ya idea mwalimu ambayo anakuja nayo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini tuangalie mfululizo wa mechi ambazo amecheza.
Yeah.
Je, hiyo idea yake imezaa matunda kwa kiasi gani? Swali liko hapo.
No, unajua Mkai,
Kwa asilimia ngapi?
twende taratibu.
Je, hiyo idea yake ina afya kiasi gani?
Ina afya kwa sababu you don't expect kwamba Morris anaweza akapata chance kama ile asifunge siku nyingine.
Naam. Je, angekuwa mshambuliaji halisia ambaye kwenye eneo lile hawezi kukuacha?
You don't expect. Wanakosa washambuliaji nafasi.
Naam.
Kabla hujakuja Hans, Mkai, hicho unachokisema, I'm sure kuangalia mechi ya Azam.
Ndio.
Baada ya kipindi hapa ikaitafuta mechi ya Azam uiangalie.
Yeah.
Go back to mechi ya dabi ambayo Simba alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga kwenye ngao. They are strikers. Yani kuwa tuna mshambuliaji haikugarantii kwamba yule mshambuliaji anaweza akafunga, anaweza kukosa pia.
Sawa kamanda, hayo Naam.
Soa anakosa, Mwalimu anakosa, Mukwala anakosa.
Mimi naomba ni mchallenge kidogo Jeff.
Football is like that.
Naam.
Yes, I welcome your challenge.
Ukiniambia kwamba kocha anafanya majaribio kwenye mechi ya CAF Champions League dhidi ya Petro, nadhani ni makosa makubwa sana, kwa sababu majaribio ambayo amekuwa anafanya hata kwenye mechi nyepesi za ligi, kuanza bila mshambuliaji asilia, Simba imekuwa toothless first half mpaka second half ambapo wanaingia washambuliaji wenyewe asilia, ndo Simba wamekuwa wanakwenda kushinda mechi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mechi tu hizi za kawaida nyepesi amekuwa anajaribu hicho kitu kwenye kipindi cha kwanza na hakifanyi kazi.
Ni kweli.
Second half anaingiza washambuliaji asilia, wanamprove wrong kwamba wana deserve kuanza au kucheza mechi. Miongoni mwa watu walioanzisha hii kitu ya force number 9 ni Pep Joseph Manuel Guardiola.
No, hiyo sio, that's not true.
Nimesema miongoni mwa watu. Miongoni mwa watu, kwani Messi ametumika kama false number 9?
Lakini haikuwa mara ya kwanza.
Of course nimesema miongoni,
Kwa hiyo Pep no.
Miongoni
elewa neno miongoni.
Rekebisha your grammar, sema labda miongoni mwa watu waliotumia, sio walioanzisha, kwa sababu Pep hata sio mtu wa pili au wa tano au wa 10 au wa 50.
Sawa,
Imewahi kutokea multiple times kabla yake.
Mimi naamini miongoni mwa waanzilishi wa false
no.
No, sio mwanzilishi.
number 9 ni Pep Joseph Manuel Guardiola.
Ameitumia na ameipopularize, lakini hakuanzisha.
sawa, sawa, tuendelee ulichokuwa nataka kusema.
Na amewahi
It's always been there. Yani imekuwepo miaka 20 kabla Pep hajakuwa kocha.
Sawa kamanda.
walioitumia miaka 20 waliitumia vipi?
Yani kwa mafanikio tu, you just don't have that information.
Okay.
Ila
Sawa.
Of course kama unaelewa Kiswahili,
wameitumia kwa mafanikio.
Sawa.
Holland, Waholanzi chini ya Rinus Michels.
Kuna kutumia, kuanzisha. Naam.
No, tunakumbushana, namweka sawa tu.
Sawa. Naam.
Ataendelea na kauli yake.
Haya.
Waholanzi kwenye World Cup za mwaka 70 walikuwa wanatumia false nine.
Na.
wewe ulikuwepo 70 uliiona inafanya?
Vitabu vipo, there are books.
Sawa.
Haiwezekani. Mimi
Sasa
Umeelewa?
nazungumza kitu ambacho nimekiona
hiyo
What I'm challenging.
real.
Sasa lugha sahihi.
challenge. Sasa nisikilizeni.
No. Lugha sahihi iwe labda mimi mara yangu ya kwanza
Kamanda nisikilize basi.
Tupo na
Crown Media.
kuona.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.